Naam, kumekuwa na hali fulani hivi kama ya kukata tamaa. Watu wengi wanaamini ya kwamba mnakwenda kukutana na kitu kizito na hii inachagizwa mara baada ya kuweza kufahamu uwezo wa watu ambao mnakwenda kucheza nao WYDAD Casablanca. Mmeshinda nyumbani, mnakwenda ugenini, unahisi mchezo utakuwa ni mgumu au mwepesi kiasi gani?
Kwenye mpira hakuna ambacho kinashindikana na mpira hauachi kuwa na maajabu tofauti tofauti. Tunawaheshimu WYDAD Casablanca, lakini pia hiyo haituzuii sisi kucheza vizuri ama kufanya vizuri ama kupata matokeo kama ilivyo kawaida yetu. Simba ni timu kubwa, Simba ni timu ambayo inaweza kupata matokeo mahali popote. Hivyo kwetu hatujakata tamaa, pengine hao waliokata tamaa ni wao, ila kwa upande wetu sisi kama Simba kuanzia kwa mashabiki, wapenzi na wanachama pamoja na uongozi na wachezaji kwa ujumla, wana hali nzuri na tunakwenda kuipambania timu yetu kuhakikisha kwamba tunaelekea nusu fainali ya CAF Champions League, kwa maana ya kwenda kulisukuma taifa letu na kuitangaza vyema taifa letu.
Bila shaka unafahamu uwezo ama safu ya ushangiliaji ya WYDAD Casablanca, ni watu ambao wanaongoza kwa fujo. Mara nyingi tumeweza kuona hata mechi yenu ya mwisho mlivyocheza pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, waliweza kuwasha moshi kiasi kwamba hadi mchezo ulisimama. Ni watu ambao wanakuwa na fujo kweli kweli kwenye moshi, makelele. Nyinyi binafsi mmejiandaje ama wachezaji kiujumla, saikolojia yake mmeiwekaje kuhakikisha kwamba hawatoteteleka na lolote ambalo linakwenda kuwakabili?
Ukiwa kama mchezaji wa timu kubwa na haya mashindano, sisi ni wazoefu wa muda mrefu, tumekuwa tukicheza mara kwa mara na tumekuwa tukiexperience vitu tofauti tofauti. Nadhani hata nyinyi waandishi mmekuwa mkishuhudia mara tofauti tofauti vile ambavyo tunakwenda kwenye approach ya game tofauti tofauti na kile ambacho tunatokana nacho iko. Tumekuwa kwa muda mrefu tukiishia robo fainali na imekuwa ni kama mazoea ya kufika robo fainali, ila safari hii approach yetu ama malengo yetu, objectives zetu ni kufika hatua inayofuata, kwa maana tumekuwa tukishiriki robo fainali kwa misimu mitano mfululizo, na hivi sasa tumeonelea kwamba ni wakati mwingine tena wa kusogea mbele na si kila siku tuwe tunaishia ngazi hiyo hiyo. Hivyo kulingana na experience ya namna hiyo, kushiriki kwa muda mrefu na mara kwa mara kwa timu yetu ya Simba Sports Club, niseme tu kwamba tuna experience ya kutosha na tushacheza mechi nyingi zenye hali tofauti tofauti. Hivyo kwetu hiyo haitakuwa mpya, haitakuwa bugu za kutokana na namna ambavyo tumejaliwa experience na exposure juu ya na kwa maana ya kwamba sio kwa mara ya kwanza sisi tumekuwa tukicheza jiji hili la Casablanca, na hivyo hivyo pia tumeshacheza hapa mara kadhaa na tunaweza kupata matokeo na haituzuii sisi kupata matokeo. Mashabiki ni namba 12, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hivyo wachezaji wako tayari kwa ajili ya kupambana, jeshi lote la Simba Sports Club liko tayari kupambana ili kuweza kupata matokeo.
Ushindi wa goli 1-0 kwenye uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, unawapa sura gani kuelekea mchezo wenu wa marudiano?
Umetupa hali nzuri na umetupa picha kwamba lolote linawezekana kwenye mpira. Kama tumeweza kumfunga huku, basi hata huku pia anaweza kufungika, kwa maana ya kwamba hii ni mtaji tayari, sisi tuna mtaji wa goli moja, na hivyo sisi tunahitaji kulinda kwanza goli letu na kisha ikiwezekana tuweze kuongeza juhudi kuweza kuongeza mtaji wa magoli yetu. Hivyo tunakwenda kupambana, tunakwenda kuhakikisha kwamba mnyama anakwenda kuandika historia mpya, anakwenda kuandika historia kwa kishindo, na tutakwenda kushinda kwa kishindo. Hivyo niwatake Watanzania wote kutuunga mkono pamoja na mashabiki, wapenzi pamoja na wanachama watuunge mkono, matawi yote watuunge mkono ili kuweza kufanikisha jambo hilo. Jambo ni letu sote la kitaifa, jambo ni la wanasimba, jambo ni letu. Hivyo basi kama tutakuwa tuna ushirikiano mzuri baina ya ndani na nje ya uwanja, natumaini matokeo ni kitu chanya ambacho kinaweza kwenda kutokea.
Hali ya hewa ipoje huko nchini Morocco tofauti na Tanzania, ama kiasi gani ambapo huenda ikaenda kuathiri mchezo wenu unaofuata?
Tunamshukuru Mungu, hali ya hewa ni kama hiyo iliyoko Dar es Salaam. Kuna hali fulani ya ubaridi, hakuna joto la kutisha sana, lakini kuna hali ya kawaida kama ilivyo Dar es Salaam, tofautiani sana kihali ya hewa. Hivyo basi tunamshukuru Mungu kwenye hilo, na ndio maana tumeamua kufika mapema ili kuweza kuwajenga wachezaji kuweza kuzoea hali ya hewa na baadhi ya mambo kadha wa kadha, na natumaini mpaka kufikia kesho watu wataona ni kitu gani ambacho kimeandaliwa na benchi la ufundi ikiongozwa na coach wetu Robertinho Oliveira. Brazil huyu kama unavyomjua ni mtu wa mipango, ni mtu wa maana sana kwenye game kama hizi, na ameahidi ushindi na furaha kwa wanasimba. Hivyo tutarajie furaha sisi kama wanasimba, taifa zima natumaini litatuunga mkono ili kuweza kupata furaha kwa wakati mwingine, kwa maana kwamba sisi ndio timu pekee kutokea ukanda wetu ambao tunashiriki ligi ya klabu bingwa, kwa maana ligi ya mabingwa ya CAF. Kwa hivyo tunawasihi waweze kutuunga mkono na tuwe wote pamoja tushirikiane ili kuweza kuivusha Simba, ikiwemo kuwatia moyo wachezaji na benchi la ufundi tuweze kufika mbali zaidi.
Kuna baadhi ya kauli zinasema kwamba mmekwenda mapema kwa sababu mnaogopa kile kitu ambacho kitakwenda kuwatokea. Hii kauli inawaathiri kiasi gani ukiwa kama ni mmoja wa watu ambao wapo kwenye uongozi wa klabu ya Simba?
Kwenye mpira hao wanaosema hivyo sio watu wa mpira. Kwenye mpira unaweza kufika leo na ukashinda. Tunaweza kutoa mfano wa Biashara, wakati wake ule aliweza kusafiri siku hiyo hiyo akacheza mechi siku hiyo hiyo na baada akapata matokeo siku hiyo hiyo na akapata ushindi, matokeo ya ushindi. Kwa hivyo siamini kwamba Biashara hawakuwaogopa, kwa maana ya kwamba kumheshimu mpinzani ni kitu cha kawaida, ila pia kujiandaa ni kitu muhimu zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana ni mchezo wa wazi. Usipojiandaa kila kitu kitaonekana kwamba wewe hukuwa kwenye mipango ya kuweza kufanya maandalizi ya kuweza kupata kitu fulani. Kwa hivyo kila kitu kinahitaji maandalizi, na sisi tupo kwenye maandalizi ya kuweza kuelekea mchezo wa kesho. Tungeweza kutoka leo na tungeweza kucheza leo, lakini kihesabu na kiungwana ama kitaalamu, hiyo sio kitu kizuri. Kwa hivyo sisi tumeonelea kufika mapema ili kuweza kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia, pia kuzoea hali ya hewa na mambo mengine, kujua taratibu, tuingilie wapi, tutokee wapi. Ndio hivyo, na sio sisi tu, hata timu za wenzetu tumekuwa tukiwaona wakifanya vitu vya aina hiyo. Kwa hivyo tuige vile vilivyokuwa bora na vizuri ambavyo vinaweza kutuletea matokeo chanya. Kwa hivyo hao watu wanazungumza hivyo, pengine sijui kwa upande wao, maana ni maoni yao, ila kimpira na kitaalamu hii iko sahihi kwa upande wetu.
Sawa, mpaka sasa kuna mchezaji yote ambaye ni majeruhi ama huenda akakosa kwenye mchezo wa kesho kutwa siku ya Ijumaa?
Nachoweza kusema ni kwamba majeruhi ni wale wale, na huku Joash Onyango anaweza akakosekana kutokana na kadi ambazo alizipata kwenye mechi ya Raja pamoja na WYDAD. Na Moses Phiri anaweza kutoa announce kwamba jeraha lake liko vizuri, ana uwezo wa kucheza mechi ya kesho endapo kocha Robertinho ataamua kumtumia basi tutamuona, ila mbali na hapo hatuna majeruhi wa aina yoyote, wachezaji wote wapo sawa na wako tayari kwa ajili ya kutumika. Ni kazi ya benchi la ufundi kuchagua ni nani atumike wapi, sehemu gani, kwa namna gani. Kazi hiyo yote ni ya benchi la ufundi.
Sawa, tumalize na hii. Una kauli gani kwa washabiki wa klabu ya Simba, wapenzi sambamba na wanachama ambao hawaamini kama mnakwenda kuandika historia kwa mara ya kwanza kuvuka robo fainali, kwa maana kwamba robo mmeshazoea, mnaenda kupiga hatua zaidi? Kauli yako ni ipi kwao?
Kikubwa watuunge mkono, watupe ushirikiano, na natumaini kesho kuna matukio mazuri, tutakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania, na hivyo wajiandae kuipokea Simba kwa bashasha zote. Tunakwenda mnyama anakwenda nusu fainali hiyo kesho.
Sawa, kwa niaba ya washabiki, wapenzi na wanachama klabu ya Simba na Watanzania kwa ujumla, niwatakie kila laheri kwenye mchezo wenu.
Shukrani.